So guys, I'm just from work, yeah, and I come and get my phone and naingia social media. I want to see what has been happening the whole day. Nini nini nini. Napata ati mmekuwa mkifanya challenge mnaita Raila Junior Challenge. And whatever you people are doing in that challenge, shame on all of you. Shame on you. Shame. Na kama unajua mtu mwenye amefanya hiyo challenge, mgeukie mwambie shame on them. Shame on you. You should be ashamed of yourselves. Na mulambo uso na shetani. One time.
Watu wote wamefanya hiyo sound ya kijana wa Raila. Wote, I'm not tribal. But imagine watu Wakikuyu maskini. Wakikuyu matajiri hatuwezi fanya vitu kama hizo. No, we know what the benefit and the consequences of doing such a thing. Angalia wote wamependua mdomo wakimimitate kijana wa Raila. Wote ni maskini hohehahe na milaya. Jagiri, malaya, aisi, mekora, wote wa Kikuyu. I said what I said. And then, after doing that, umepata view, then, unajua si lazima ukuwe uzae mtoto ako mdomo bage ama ukuwe na mtoto ako na mdomo bage. Even your business can be baggy. Even your what? Your anything can be baggy. Usidhani ati vitu ni we. Haya.
Enda kwa search bar, andika Raila Junior, utapatana na huyu jamaa. Huu ni mtoi wa Rao. Aki jamani, wa Kenya. Yaani huyu jamaa kuna vile mdomo yake iko na inasemekana alipigangwa stroke akiwa mtoi. Hebu enda uandike Raila Junior, uende comment section za hiyo video utapata huyu jamaa. Akiwa Kenya hawana huruma, akiwa amemtusi. Sijui mdomo imefanya nini. Wakenya mnatusi hadi mgonjwa. Mnatusi hadi mgonjwa wa Kenya. Hebu endeni muone vile wame.
Ama ugonjwa wa Raila Junior, tafadhali tuache.
Kabisa master.
Naomba kwa heshima kubwa sana to all the Gen Zs, to all the people who are doing challenges za mdomo, jinsi mdomo ulivyo wa Raila Junior, Tumor ni ugonjwa.
Kuna tumor. Yes.
Naomba tuache kuweka jokes because people are doing challenges on TikTok.
Yes manze.
Ule ni ugonjwa Na mdomo jinsi unavyofanya, Mungu anaona.
kabisa. Yes.
Tunaweka jokes, yes, kwa vitu vingine, but when it comes to ugonjwa, naomba kwa heshima.
Tumekuja sana.
Hii ni familia ambayo inaomboleza.
Yes sir.
Imagine huu ni kijana ambaye anaomboleza kifo cha babake.
Ndio. Bana.
Then tunatumia TikTok kuimitate mdomo wake.
Bana.
Sio vizuri.
Sio vizuri. Na Tony, nikiongezea hii ugonjwa hii hadi mascientist wenyewe hawana dawa.
Okay.
Mascientist wenyewe hawana dawa ya kutibu hii ugonjwa. It can only be managed. Unaona, but It can't be cured.
But it can't be treated. Okay.
So hadi kwa mtu yoyote bado inaweza kupata. Inaweza pata mtu yoyote.
Tunafanya vibaya.
Tunafanya vibaya juu unasikia ni tumor, ni non-cancerous tumor. Yenye ina grow kwa face, yenye ina pull muscle ya uso side ya masikio.
Yaani mtu amechukua simu yake amewasha kamera na anafanya challenge ya ugonjwa.
Mtu mzima
imitating Raila Junior the way he is with the tumor.
Mtu mzima.
That's so bad.
Kenya hatuko serious.
That's so low.
Naweza ongeza pia words nani alisema jana natembea. Ndio vile Kenya hatuko serious. Alisema hadi alishangaa ile vile baba alipumzika, wa Kenya inafaa tujipige msasa. Kwa nini tulikuwa tuna hate, tunasema nini sijui huyu ni wale, huyu ni nini, lakini kwa ule mtu tunachagua kama president anakuja anamuita wanafanya naye wera. Mwingine anakuja anamuita anafanya naye. Kwa hivyo we are hatuko able kuspot a real talent ya leader.
Ni kweli.
Hatuko able kuspot a real talent. Kama hapa pia naona out of hizi vitu watu wanafanya huku TikTok, hatuko able kuspot ile empathy ndani ya Wakenya.
Ni kweli.
Ile sympathy ndani ya manze.
Ni kweli.
Nasikia mimi pande yangu nimeweka lawama kuruka.
Na hope kwamba ujumbe huu umeweza kumfikia kila mtu ambaye ameweza kuchukulia hii challenge pale TikTok. Na it is not good at all. We will hatu accept na hatu support whatever is being done pale TikTok. Ndio.
So guys, kama wewe ni mmoja wa wale watu ambao wamefanya hiyo Raila Junior Challenge while speaking, Kama wewe ni mmoja wao, may thunder strike you. Yani wewe, shame on you. Shame on you and your household. Sawa? Majority of wale wenye wanafanyia challenge utapata is either they are single people wenye bado hawajapata watoto. Na hata kama wamepata watoto, majority of you ni wenye mmetoa hawa watoto. Eh? Na kama ni mwanaume, ni mwanaume mwenye amezoea kutembea tembea na wasichana hapa na hapa akirusharusha mbegu na kumisbehave. Wait until you get a child. Wait until disability strikes your household. Wait until that happens to you and to anyone mwenye amefanya hiyo challenge. Wait until that thing happens to your household or even to you yourself. You will know the pain of disability. You will know the pain of living with disability. For now, utaifanya ni kama jokes because you want it to trend. Shame on you. Shame on you. Unafanyaje challenge? Surely. Do you know the pain yenye huyu jamaa anapitia? Do you know how much he even explained it pale kwa social media how he struggled with that thing? Alafu wewe na kichwa yako kubwa unakuja hapo unafanya those kinds of challenges thinking that you are going to trend with nonsense. Wewe, you better repent. You don't know what you are bringing to yourself. You don't know what you are bringing to your household. Mungu tu ni akusamee.
Nimesema yeyote alifanya hiyo challenge ya Raila ama ametumia hiyo sound ya Raila. Ukiona boyfriend yako hapo, ukiona girlfriend yako hapo, ukiona brother yako hapo, ukiona sister yako hapo, ukiona bwana yako hapo, wacha wewe kama umeolewa na huyo msichana, mwache. Atakuzalia vitoto zingine, watoto zingine wako hivyo, atakuzalia hizo watoto. Mwache mapema, ni mwache mapema. Kama boyfriend yako alifanya challenge kama hiyo, kama ulikuwa unataka huo kijana, mwache. Achana hiyo takataka kabisa. They don't deserve to have anybody. Wao hata wenyewe kwa wenyewe. They deserve each other. Mimi mpaka nimemaki hizo basura, niwakute na watoto wangu in future ama watoto wenzetu in future. Mtatuzalia mbegu huku zenye mnaenda kuimitate huku, na nyinyi ndio mwezi yani unajua nimeona hiyo challenge watu wamefanya ni kina nani? Watu wana pesa. Wewe ona mtu ako na Range Rover na pesa kwa banka anafanya hiyo challenge. Ushaona mtu amejenga kimansion anafanya kitu kama hiyo? Ha? Lakini wacha tutakataka twingine hapo mpaka bibi na mwiko. You are so foolish. Huh? Na huyo mwenye unafanyia hiyo challenge anaweza kulisha, alisha baba yako, mama yako, shosho yako na watu wa kwenyu wote. Kwa sababu kizuri ni wa mama. Wa mama na nini ndio mnabebaga mbegu? You are the one who carry mbegu. Ndio maana mnazaga watoto wengine ni wakumbavu.
Kwa wale watu wote wenye umefanya challenge ya Raila Junior, kwanza shame on you. Ya pili, umefanya kijana saa hii hawezi kaa bila kuvaa mask. Saa hii kijana anavaa mask kila saa. Jua hiyo challenge basi. Hiyo ni tabia mbaya sana. Umefanya tabia mbaya sana. Eh?
Kuna huyu sasa amejoin pamoja na mtoto wake kukejeli Odinga Junior, mtoto wa Raila. Yani uko too comfortable, mama mkubwa, uko too comfortable, una kejeli someone who is ako na disability. Do you know you guys mnafunza watoto vibaya? Na mama kama hao mkiwaambia utapata anasema achana na mtoto wangu, zaa mtoto wako. Okay fine, mimi nizae wangu nimfunze vizuri, alafu akuje next akutane na wako mwenye umemfunza takataka. Like seriously. Unajua niliona clip fulani where walikuwa ma Gen Z, they were five men. Na kuna mmoja akamwagilia mwenda wazimu maji. And you know huyo that mad person hakukuwa anasumbua, that mad person was walking. Alikuwa tu anatembea kwa barabara just because they wanted content. Eh? This person akachota maji mbio akaenda akamwagilia huyo mwenda wazimu. The mwenda wazimu didn't look at them. Aliendelea tu na safari, hakuwaangalia, hakujibizana, aliendelea tu na safari na hakuongeza mwendo. This is the kind of generation enye watu wanalea. Imagine that person is a parent, anafanya hivyo. Una expect afunze nini mtoto? This is so weird. Manze imeniuma vibaya sana. It is so painful. We don't have to do this. Uh-uh. Not anymore.
Nimeona katika social media watu wengi walikuwa wana imitate kijana wa Raila Junior vile alikuwa anaongea na mdomo wake umekaa kando. Wacheni nimwambie, Kuko kitu moja nyinyi mlifanya hiyo mambo yote. Nitamwambia hiyo kijana si kupenda kwake. Ugonjwa unaweza kuta mtu yeyote katika dunia. Mtu yeyote anaweza gojeka na si kupenda kwake. Watoto wake wanaweza gojeka au mtoto wako anaweza gojeka na si kupenda kwake. Lakini nyinyi mlimdhihaki mkimwangalia vile alikuwa anaongea wakati wa mazishi ya baba yake. Wacha nimwambie, kuko na Mungu mbinguni. Nyinyi mumemdhihaki sana, mkiangalia na mkisema na mkiirritate watu wengine vile alikuwa anaongea. Wacha nikwambie, hiyo mambo yote inaweza, Mungu anaweza rudisha hiyo mambo kwako kwa nyumba. Hata ikiwa si wewe, inaweza kuta ndugu yako, inaweza kuta dada yako, inaweza kuta mtoto wako ule hujazaa, ule mtoto utazaa akae vile ulifanya, vile ulifanya. Mungu amfanye hivyo ndio usikie uchungu wa mama ya Junior. Bibi ya Raila si kupenda alipenda bwana yake amwache, si kupenda alipenda watoto wake, mtoto wake akuwe na hivyo, na hakutuma barua kwa Mungu ate mtoto wake akuwe namna hiyo au baba bwana yake aende. Lakini nyinyi mnamdhihaki Junior na mnamwambia vile alikuwa anaongea, na mkanya kama mtu wa Mungu vile mnafanya, namwambia wengi wenyu watazaa watoto wakiwa namna hiyo, na Mungu ata make sure mumesikia uchungu vile mlikuwa mnafanya, kwa sababu hakuna mtu anapenda bwana yake akufe, hakuna mtu anapenda mtu wao akufe, hakuna mtu anapenda mtoto wake akuwe namna hiyo. Lakini nyinyi nimemwangalia na huzuni namna hii, nikashindwa. Angalia huyu kijana nitamwekea hapa, muangalie huyu kijana nitamwekea hapa, vile ana irritate, ana imitate vile Junior alikuwa anaongea wakati wa mazishi ya baba yake. Nimesikia uchungu, uchungu, nimechomwa katika uchungu, nimechomwa na vile alikuwa na si yeye, watu wengi walikuwa nasema namna hiyo, lakini nimemkanya. Siku moja hautajua utazaa mtoto akuwe namna hiyo. Sijui ni kutoroka utatoroka, sijui ni kumuua utamuua, lakini Mungu anasema mimi ndiye baba wa wajane, mimi ndiye Mungu wa watu wale wa mamachwa na baba zao na mama zao. Mchunge sana mtu akifanya kitu asimudhihaki Mungu, kwa sababu Mungu si kama binadamu.
Aya. Aya.
Kuna watu wameamua kwamba mimi sitaendelea TikTok. Kuna video nilifanya nikikemea vitendo ambavyo watu wanamfanyia huu kijana wa Raila, wakimitate ile sauti yake na wakitumia udhaifu wake ama mapungufu yake kwenda viral. Nikakemea, nikasema watu walaaniwe, nikaongea kabisa na nilikuwa na machungu nikiongea hivyo. Sasa saa hiyo hii video naambi watu wanataka ati account yangu ifungwe, ati mimi nilitukana kijana wa Raila. Mimi wale mmeona hiyo video, hiyo video iko hapa, mnaweza enda mjionee. Hiyo video hata ukiangalia heading yake yenyewe, title yenye nimeweka kwa hiyo video ina speak hata before mimi niongee, because nilikuwa na laani na nasema hao watu pia wako bado wanazaa, juu ni vijana wanafanya hivyo, na nikasema hao vijana bado wanazaa na wanafanya vitendo kama hivyo, so kile chenye wanapanda saa hii ndio chenye watavuna. So nikasema walaaniwe, nikaongea na hasira yangu yote, nilikuwa juu hiyo kitu si mzuri, lakini saa hii watu wananiinukia. Nimeona video yangu ina trend paka huko wanaitumia na hawaweki vile naongea, wanaweka tu picha yangu nikianza kuongea wanatoa. Ah, my enemy ni wengi. Mimi sasa hivi vile naongea hivi, kuna video zangu moja ilikuwa nimefanya Sunday, Saturday after game ya Chelsea. Hiyo video naambiwa sauti si yangu. Naambiwa sauti nimeiba, TikTok ameitoa. Ilikuwa almost 35K ameitoa. Kuna yenye nilifanya ya Mbeumo akitoa assist kwa Mount.
Hiyo video nikaambiwa pia sauti si yangu, nimecopy paste, tunatumia sauti ya mtu mwingine, nika appeal TikTok wakakataa, hiyo video ikatolewa. Sasa niko na video karibu 4 TikTok akiziondoa akisema ati kuna copyright, kuna nimetumia sauti ya mtu nini, unaona? So kuna watu wamekaa tu mahali kungojea tu nikifanya kitu wakuje wafa. But nawaambia mimi hii account inaweza fungwa na nifungue ingine. In fact niko na account 4. Wacha niwaambie leo niko na account 4. Hii ikifungwa niko na ingine. Mkitaka kunimaliza mkuje muue mimi. Lakini mimi nikiwa bado niko hai, nita create hata ingine saa hii na ni record video na iende viral mkiwa hapo mnaangalia. So nyinyi mnakimbizana na nyinyi, but hizo ni mbio za sakafuni. But hii video nimetengeneza kwa wale ambao hawajaelewa wanielewe. Mimi hakuna mahali nimeongea vibaya. Kwa wale waliona hiyo video wanaweza testify hapa in comment section. Mimi hakuna mahali nimeongea vibaya. See you.
Raila Junior Challenge. Imagine, hii kitu imenikasirisha sana. Nimeona kwa TikTok watu wakimimic na imitate hiyo speech ya Raila Junior akiomboleza baba yake Raila Odinga vile amekufa. Hiyo part venye anasema "Oh yeah! Oh yeah." Watu wanajivunja mdomo hivi, wanajifanya kama huyo Raila Junior. Hawajui kwamba hiyo ni laana. Ndio maana mimi sahii na support sana hii bill ambaye rais amesign, cybercrime bill and computer misuse. Watu kama hao wanafaa kushikwa and they have to face the law. Why do you have to mock your fellow youth who is challenged health wise? Inakusaidia na nini? Inakuongezea nini kwa maisha yako? Hiyo upuzi wa tuachane naye bana. Hapana, I disapprove of that stupidity. Hiyo bill wacha iende, tuone vile tutadeal na hawa watu wajinga sana.
So I have seen this Raila Junior son, this challenge going around in TikTok. Kama ija hit FYP yako, soon ita hit FYP yako. People are making TikTok about this. And this is a medical condition somebody has. And I have seen people have been cursing these guys and telling them one day they will wake up and also be like them, their family members, which is a lot. Let us just educate them about this condition. So Raila Junior does not talk about this medical condition most of the time, but inaitwa acoustic schwannoma, such that there is a growth behind his brain in a grow. So that growth inafinya one of the ventricles yenye ina react, inaleta hiyo facial reaction yenye wewe mtu normal uko nayo. So that's why one side of his brain, sorry, so that is why one side of his face iko paralyzed. This is not something.
Ehe. Mmenisukumia sana niongee hii maneno na nilikuwa nimehold Warasta fao, nilikuwa nimehold. Kuna hawa watu wenye wanafanya challenges huku social media wakiimitate Raila Junior, na hakuna kitu baya kama kuwa na smartphone, kuwa na big complexion, na wewe ni mjinga ũrahũthĩra hakiri ta ngũbia kana kĩndũ gĩa kũgiria matũ maringane. Na Karuma Boy akiongea, mko hapo kumwambia eti amejifanya celeb sababu ya pesa ya mchango. Si hata nyinyi muende Mugugu mwambie baba zenu wagojeke nini, wagojeke stroke ama hata gonorrhea, mokioneka nĩmegũcangĩrwo. Nitasema tu hivi, hata sitaki niongee mengi sana. Na mũigua muka kurumana muke murumane, nimewagoja hivi. Niliwaambia hapa of a certain mwalimu wa neighboring shule yenye nilikuwa nasomea nikiwa Raima. Akaja akachapa mtoto mwenye alikuwa na shida ya kifua, mtoto mwenye alikuwa asthmatic, na akamwambia wazazi wako wangejua eti unakuaga na ulemavu wangekutayarisha mapema. Akamchapa. Nĩndamũhete rũgano rũu ũguo haha. Niĩ ndikwaga gũkũhũra. Na wengi wenye wanafanya hivi ni watu kutoka mlima. No rĩrĩ, I told you. Kabla muda iende sana, huyo mwalimu alianguka tu kwa barabara akitoka shule. Kuoya magũrũ kũmaingĩria ngari-inĩ. It was kinda hectic. Mpaka mara ya mwisho yenye nilimuona alikuwa anatembea na crutches. Story number 1. Story number 2. I as Laban Maina, nikiwa form 3, nĩnjĩkĩtwo matharau nĩ andũ aingĩ mũno, but nikiwa form 3 nikapeleka kadi kwa mtu wa karibu na mimi sana, aende anichangie ni ya harambee ya kanisa na harambee ya eta rũciũ. Kwenda kumpatia akaiangalia hivi, akaniambia, "Hebu shika hii kadi kabla niirarue. Kadi za kanisa huwa sichangi, mapasta wasiendelee kuvaa suti." Na mimi nikachorea hiyo story hivyo hivyo, ndiatindanĩire. But I told you here, after 16 years niona ndarĩ mũriganĩre. Yeye, mtoto wake msichana, kijana yake, they were buried the same year. Mtoto wake mmoja akaanzia akioragwo nĩ njohi. After some time mũirĩtu wake akĩkua akĩruta ihu, na yeye mwisho akinyua dawa. Cheza na zile vitu zingine zote, lakini usicheze first and foremost na ulemavu ama shida, sababu unaona mtu ni vulnerable. A mad person is always funny when they do not come from your family. Mama family-inĩ yanyu nĩ mũmenyaga nĩ kũhingagwo ngĩti. Bring it on. Sokoro nyũcũ.
These ones are not content creators. Please, serikali, that cybercrime bill ianze kwa hawa. Now check these accounts, eh? And make sure you do it on these ones. Hawa sasa hawa hapana. This is not normal. This is wrong. And as a loyal Kenyan, as someone who loves this country and someone who loves the justice for this country, na we ni mtu wa utu. Sema hapa uko aje? This is wrong. They are mocking somebody and this is unwanted and called for. Wacheni ujinga bana. No.
Majamaa, ina ni ufala. Hiyo cyber crime bill ilikuja kuzuia vitu kama hizi. Sasa watu kama hao kwanza wanafaa washikwe, wapelekwe nditni. Alafu sasa une mtu akishashikwa ndio mzazi wake anjue kukuja ama community yao ati yo tunaonewa, oh sijui nini. Na hizi ni ufala gani mnafanya? Hizi ni ufala gani unafanya? Hii ni upuzi. Au nafaa kuwa mshikwa. Hiyo cyber crime bill ukiangalia pia na upande mwingine kuna vile inasaidia. Juu upuzi kama hizi jo ni upuzi. Bulanda au nafaa washikwe hawa. Hakuna kumalizana Bulanda.
I know bana. Hai.
Kenyans are sick.
Wadau. Wadau.
Na unajua for a very long time wakati wa kupass kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga mpaka sasa Kenyans wamekuwa wakicondemn zile sheria ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliziassent.
Naam. Naam. Naam.
Lakini trust you me, after what we are seeing and what we've seen for a while katika mitandao, we need regulations. Of course you might not agree with me, but to whom much is given, much is expected.
Naam.
Watu wengi wana tabia ya kuzungumza na kufanya vitu pasi na kufikiria, lakini sheria zinavyotungwa na kuletwa kama the amended cybercrime laws and the updated law protecting persons with disabilities, unakaa unajiuliza, kwa nini tunafungiwa?
Naam. Naam.
Kwa nini tunakuwa regulated? Kwa nini?
Kumbe nyinyi ndo mnatupeleka pale.
Exactly.
Because that is inhuman, it is humiliating, it is disrespect of the highest order. So nimeona Kodhe pia amejoin your fight.
Naam.
And we are calling upon all those pages ambazo zimemock na kumimic Raila Junior zikuwe banned, zifungwe, zitupiliwe mbali. What are we teaching our children? Okay, what do you want to achieve by that? Just ask yourself that question.
Alafu ukifanya vile, do you know the story behind that look?
Yeah.
Alafu huyu ni mtu ambaye msimuone mkamuona tu vile yuko mkadhani eti ni mtu mnaweza mfanyia madhila, mnaweza mfanyia vitimbi, visanga.
If he comes after you, utakuja kulilia Wakenya kwamba oh, tunaonewa.
Wow.
Unaonewa aje na wewe mwenyewe ndo unakuwa mchokozi? For heaven's sake.
Alafu mtu hajakukosea, mtu hajaku, you know,
Let's stop it, guys. Anamon saizi.
Alafu unamwongezea mzigo mwingine. It is not proper, guys, it is wrong.
Sad. It is so unfortunate.
Guys, I think we deserve that law that William Ruto signed that day.
Kuambiana kuko.
Bwana, kusikizana ndo hamna.
Kwa.